Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, nalitukuza jina lako, mwamba wa uzima. Jioni hii ya leo, karibu Roho Mtakatifu hudumia msikilizaji na mtazamaji katika jina la Yesu, amen. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, mahali popote unaponitazama na kunisikiliza, ni mtumishi wa Mungu Mtume Asfat Elias Mwasenga ninayekuletea habari hizi njema kwa ajili ya nyakati hizi tulizo nazo ambazo zinahitaji uwepo wa Mungu sana na maarifa ya kimungu sana, ili upate kumshinda huyo adui anayezunguka huku na huku kwa ajili ya kutafuta ili akumeze, yani akuingize mahali pasipostahili, ili apate kukuburuza ama kukutumia vyovyote vile atakavyo. Somo letu ambalo tulilonalo lina kichwa ambacho kinasema kujua vifungo, ama kama uko kwenye vifungo na jinsi ya kutoka kwenye vifungo ulivyo navyo. Mfungwa yoyote ambaye amefungwa ni kwamba ana mpaka wa kutumikishwa ama kutumika sawasawa na yule aliyemfunga, kwamba kama umefungwa lazima uwe na mipaka ya kuishia mwisho wako wa kile ambacho unaamuliwa kufanya, na hauna jambo la kufanya mwenyewe isipokuwa yule aliyekufunga ndiye anayekuamrisha kufanya jambo ambalo anahitaji ufanye. Haijalishi umefungwa kwa kifungo cha namna gani. Unaweza ukawa umefungwa katika vifungo ambavyo ni vifungo vya nguvu za giza, umefungiwa na magonjwa, umefungiwa na laana, umefungiwa na mikosi, umefungiwa na matendo yasiyofaa, umefungiwa tu na roho mbaya ambayo inaweza ikasababisha ukawa unaendeshwa nayo, kwa sababu ni kifungo ndicho kinachosababisha ufanye yale ambayo yule aliyekufunga anaamua ni jambo gani ufanye na ni jambo gani usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ninakuletea habari hizi upate kujua kama kuna vifungo kwenye Biblia. Utasikia Mungu anasema nini. Kuna watu ambao wamefungwa, wanaishi katika vifungo, lakini hawajui watoke namna gani na ni nini ufanye ili upate kutoka kwenye hivyo vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kitabu cha kwanza. Kuna vitabu vingi vingi ambavyo vipo. Wewe unayenitazama na kunisikiliza kwenye hiyo TV ya Mtume Asfat TV, pahali popote unaponifuatilia kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Instagram, kwa njia ya Facebook, ukiandika hivyo utanipata, utasikiliza mahali popote duniani unaponisikiliza. Somo letu nitasoma kitabu kinachotuongoza na ni vitabu vingi vingi, lakini nataka nikuonyesha hatua ambazo adui anazifanya, kwa sababu yeye Mungu mwenyewe ameahidi kwenye Biblia kwamba nitakwenda katika kitabu kile cha Isaya 45 ule mstari wa pili. Anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa na mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako na Mungu wa Israeli. Sasa nataka nikwambie hivi, Mungu, hizi ni ahadi zake mwenyewe kwa mafunuo aliyoachilia kwamba nitatuma malaika waende mbele zako ili kupasawazisha mahali palipoparuza na kuzikatakata kamba na mapingo yanayozuia. Mapingo ni kitu kinachozuia usifanikiwe jambo unalokusudia ambalo umekusudiwa lililo jema. Mapingo ni kizuizi kinachozuia. Sasa kizuizi kinachozuia, sasa nataka nikwambie hivi, kuna watu wengi ambao wanazuiwa na magonjwa katika safari, ndoto zinakufa kwa sababu magonjwa yakiingia ni kamba ambayo inakuzungushia hospitalini ama kwa waganga wa kienyeji, ama unazungushiwa mahali tu unawekewa mipaka. Safari zinakufa, uendi kwa sababu unaumwa, umezungushiwa ugonjwa. Wengine ni tabu tu, shida imezunguka ndani ya nyumba, mafarakano hayaishi. Sasa hicho kinakuwa ni kifungo ambacho adui anakuwa anafanya, kinakufunga, unashindwa kabisa kuendelea. Hivyo vifungo vyote ndivyo ambavyo kazi ya kuviondoa, hakuna waganga wala wachawi wanaoweza kuondoa vifungo vya namna kama hiyo, wala hicho kifungo ukienda hospitalini hakipo, wala hakuna darubini wala kipimo kinachoweza kukusaidia Kukutoa kwenye hicho kifungo. Kinachoweza kukusaidia, hakuna jina jingine, hakuna mtu mwingine, wala hakuna majina ya watu ambao wanaweza kukuondolea vifungo hivyo. Mumepewa jina lenye mamlaka, jina linaloweza kuvunja na kubomoa. Mamlaka ni kitu ambacho ikiamuliwa mamlaka, hakuna kinachoweza kuzuia mamlaka. Kwa hiyo Yesu Kristo ni jina lenye mamlaka la kuondoa vifungo vyote katika safari yako. Watu wengine wamefungwa hata safari zimekufa. Naongea na mtu anayenitazama na kunisikiliza, alikuwa akienda huku na huku kufanya biashara, sasa biashara zimefungwa. Nataka nikwambie kinachoweza kukufungulia, wala sio vitambaa, wala sio mifagio, wala sio mafuta, wala sio vitu vyovyote vya kukufungulia, wala sio maji, wala sio leso, wala sio mifagio ambavyo watu wengine wametafuta huku na huku kununua kwa pesa. Kinachotakiwa ni magoti tu na maombi kwa Mungu ili apate kukuvusha mahali hapo ulipo. Nataka nikwambie mpenzi msikilizaji, hiyo ndoa inapokusumbua, mfagio hawezi kuondoa mafarakano kwenye ndoa yako, wala mafuta ya upako, wala vitu vya namna nyingine yoyote, isipokuwa ni maombi ukiambatanisha. Kuna watu hawaombi na wala hawajaokoka, wala hataki kusikiliza neno, hata ibada hafanyi, lakini kaenda eti kununua mfagio eti uondoe laana ya ndoa. Nataka nikwambie hivi, kuokoka ni lazima, na ni lazima kuomba na kusoma neno. Lazima utenge muda wa kusoma neno, utenge muda wa kusikiliza watumishi wa Mungu. Lazima uwe mnyenyekevu, ndipo utakaposikia Mungu, ndipo atakapokufungulia. Waganga hawawezi, ni vitu vya kitambo tu. Labda kama unataka vitu vya muda mchache, ni kitu ambacho ni cha kitambo tu. Mifagio haiwezi kukutoa kwenye vifungo ambavyo adui amekuzungushia, wala mafuta hayawezi, wala vitambaa, wala leso. Kitakachoweza kukusaidia cha kudumu, hiyo ni nguvu ya jina la Yesu, na ni kumwamini Yesu na kunyenyekea, ndiye atakayeweza kukutoa mahali hapo. Nataka nikwambie wewe mama, hayo mafuta hayawezi kukusaidia, hayo mafuta wala hayawezi kusaidia kukuvusha katika hiyo safari yako. Lakini nataka nikwambie, mafuta yaambatane na neno la Mungu. Kwenye Biblia imeandikwa, ambatanisha na neno la Mungu. Sio mtu nakwenda kununua mafuta, lakini huku hata kuokoka uendi, hata kuokoka hujaokoka, hata ibada uendi, hata maombi ukiitisha kwenye kanisa lako uendi, lakini unategemea mifagio umeweka ndani kwenye mabegi, unatembea na vitu, unategemea ndivyo vitakavyokufungua. Kitakachokusaidia uwe mnyenyekevu, fanya ibada, acha vitu vya kununua kwamba unanunua ndivyo vitakavyokusaidia. Maombi hayanunuliwi, gharama ni muda wako na kusoma neno, lazima ulipe gharama. Yesu alitumia vitu vingi, lakini Biblia inasema alikwenda mlimani kulala, kukesha, kuomba ili huduma yake iende. Kuna watu wanataka kuendesha huduma na mafuta ya upako, wanataka kuendesha huduma na leso za upako, wanataka kuendesha huduma. Sasa tumeona na kwenye klipu zingine na fimbo za upako zipo. Wewe unayetegemea vitu vya upako upako, hutaki kuingia gharama ya milimani, hutaki kuingia gharama ya kuomba, hutaki kuingia gharama ya kufanya yale Yesu aliyoagiza, yale Roho aliyoagiza, yale Mungu aliyoagiza. Nataka nikwambie hivi, wewe utapoteza muda wako na ni vitu vya kitambo tu. Matokeo yake utamchukia aliyekuuzia kitambaa hicho cha upako, utamchukia aliyekuuzia leso ya upako hiyo, utamchukia aliyekuuzia mafuta ya upako, maana mafuta yatafika mwisho. Ambacho ni cha milele ni neno la Mungu peke yake. Tafuta neno la kusimama nalo kwenye Biblia. Watumishi wa Mungu waliokwama walifanya kitu gani kwenye Biblia? Hilo neno simama nalo utavuka. Watumishi waliozuiwa walipokwama kwenye vizuizi walisimamia neno gani? Hao watafute kwenye Biblia. Watu wengine kwenye Biblia, nitakusomea kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 24. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 24. Nataka nikwambie mpenzi msikilizaji na mtazamaji, utapoteza muda bure kufuata hivi vitu vya ulimwengu. Nataka nikwambie hivi, Biblia yangu inasema ya kwamba watumishi wa Mungu Paulo na Sila walipokuwa gerezani, ukisoma hicho kitabu utakuta mtume Paulo na Sila walikuwa gerezani. Walipokuwa gerezani hawakufanya jambo lingine. Ingelikuwa siku hii ya leo, sijui gerezani ungeenda na mfagio, sijui gerezani ungeenda na leso, Sijui gerezani ungeenda na viatu vya upako, sijui ungeenda na hizo kanga mbili za upako. Nataka nikwambie hivi, gerezani Paulo hakwenda na leso, wala hakuenda na hivi vitu vya upako, mafuta hakwenda nayo, wala hakwenda na kitu kingine. Paulo na Sila walipofika gerezani wakakaa wakatulia ya kwamba walipokuwa kifungoni mahali pengine popote, Yesu alipokuwa akipigwa huku na huko, Yesu hakuonesha leso wala vitambaa. Hiyo sauti yako haina haja kuitengeneza. Nguvu ya damu ya Yesu ikisimama na ukisimama neno la Mungu, sauti hiyo hiyo watu watapona, sauti hiyo hiyo watu watafunguliwa. Jinsi ulivyo hivyo hivyo, wewe mtegemea tu Yesu, hata kutegemea watu, hata kutegemea vitu vya duniani, hata kutegemea vitu vya ulimwengu. Yesu Kristo ndiye anayeweza kufanya hayo yote. Wala usihangaike na vitu vingine vyovyote. Hakuna spare ya zaidi ya damu ya Yesu. Hakuna zaidi, yani hakuna kilicho bora zaidi ya damu ya Yesu na Yesu Kristo aliyemwaga damu yake. Waganga hawawezi kukusaidia, wala hao watu ambao wanatambika na kuzindika, ambao unakwenda wanakuogeza, wanakuvua mpaka nguo, wanakuharibu. Wengine wake zao wamevulia mpaka nguo, wamewapeleka kwa waganga. Wengine watoto wao wamewaharibu, wamekwenda kuwalaza kwa waganga. Nataka nikwambie, acha aibu hizo wewe mama, acha aibu hizo wewe baba, wewe kaka, wewe kazi yako nzuri na umesoma, bado huamini elimu yako. Unataka kuamini waganga wachafu ambao hawafai, wanaotumikia nguvu za kuzimu, ndio unaopeleka vyeti vyako. Huamini hata elimu yako, hata huo uzuri ulionao huamini. Natafuta spare za mafuta ya kwenda kujisafisha. Safisha na nguvu ya damu ya Yesu. Piga magoti. Watu wote waliopita siku za nyuma, wakina Esther walipokuwa wanatafuta vibali, hawakutafuta kwa waganga, walipiga magoti, walipata kibali. Wakina Yusufu hawakutafuta waganga, walipiga magoti na kunyenyekea kwa Bwana, walipata vibali. Wako wakina Daudi walipiga magoti, walipata kibali. Wako wakina Danieli walipiga magoti kwa Bwana, ndipo walipopata kibali. Nataka nikwambie hivi, hakuna jinsi ya kutoka zaidi ya nguvu ya damu Yesu, kutoka kwenye magonjwa, kuachana na waganga wa kienyeji, kuachana na hao ambao wanakuburuza, hao ambao wameshika hiyo ndoa yako, ambao wameshika hiyo huduma yako, haiendi kwa sababu umezungushiwa. Nataka nikwambie, hayo maisha unayoishi umezungushiwa tu, hujui na nguvu za giza. Umezungushiwa ndoa yako, mafarakano ni nguvu za giza zinafanya kazi. Nataka nikwambie, kinachoweza kuondoa sio wataalamu wala sio elimu wala sio usomi. Usomi hauwezi kukusaidia. Kinachoweza kukusaidia ni damu ya Yesu na kumwamini Yesu Kristo ili upate kuvuka. Nataka nikusomee kitabu kingine. Sikia mtumishi wa Mungu katika kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu 13 mstari ule wa 27, ili upate kusikia neno la Mungu linasemaje, ili upate kuviona vifungo, kama kumbe kuna watu wamefunga vifungo, hata safari zimekufa. Ndugu yangu, ulikuwa unaenda Dar es Salaam, ulikuwa unaenda Mwanza, ulikuwa unaenda Iringa, ulikuwa unaenda Sumbawanga, unakwenda kufanya biashara huku na huku, lakini sasa zimefungwa, na watu waliokuwa unafanya nao wamefungwa, nao wamefungwa, na wewe umefungwa, biashara zimefungwa, zimezungushiwa kamba. Nataka nikwambie, hii siku ya leo ni siku ya kushughulikia hizo kamba zilizofunga watoto wako, hawapati kwenda tena, hata kama wamesoma. Zilizofunga huduma yako haziendelei tena, zilizofunga hayo maisha ulio nayo, zilizofunga ulipokuwa unafanya biashara imefungwa. Nini kilichofunga? Nataka usikie. Ni adui. Sikia katika kitabu hiki cha Ayubu 13 mstari ule wa 27, anasema hivi: waitia miguu yangu katika mikatale, mikatale yani ni kamba, na kuyaua mapito yangu yote, kuyaua mapito yangu yote, wajiandikia alama kuzizunguka nyayo zangu miguu yangu, kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Huyu ni adui. Biblia inasema waizungushia miguu yangu, yani maisha yangu, mikamba za mikatale. Sikia mtumishi wa Mungu, kamba ukifungwa, yani wewe mwisho unakuwa na mwisho wa kuishia. Kama mwisho Uyole, mwisho Iringa, mwisho Morogoro, mwisho kwenyako kwa kijiji unapoishi, mwisho Songwe, mwisho wapi. Natoa ni mfano. Wengine wamewekewa mwisho, hakuna kuvuka nje ya nchi, hakuna kufanya biashara hii, hakuna kuvuka kushika 100,000, Hakuna kuvuka kushika milioni, hakuna kuvuka kuendesha baiskeli, wewe ndio mwisho. Hakuna kuvuka kwenye bodaboda, ndio mwisho. Hakuna kuvuka, umewekewa mwisho. Hakuna kuwa na furaha, hakuna kupona, wewe mwisho, wewe hospitali ndo kazi yako wewe, yaani umezungushiwa hospitali. Mwingine amezungushiwa waganga, wengine amezungushiwa waganga wa kienyeji, kwamba wewe utakuwa unatumikishwa tu na waganga ili waonekane nao wanafanya kazi, lazima wazungushiwe na watu ambao watakuwa ni wateja wao. Sasa wewe ndio wamekuzungushia. Nataka nikwambie, pona pona yako ni damu ya Yesu. Umezungushiwa nyumba za kupanga. Nataka nikwambie, kinachoweza kukuondolea hayo ni damu ya Yesu na imani. Mwamini Yesu huyu anayetangaza habari zake ndiye anayeweza kukuondoa kwenye hivyo vifungo. Nataka nikwambie hivi, wewe kinachoweza kukuondolea mahali hapo ni nguvu ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, ndiyo itakayokuvusha hizo kamba walizokuzungusha. Wamekuzungusha kwamba mwisho hapo. Naongea na mtu aliyezungushia kwamba yeye biashara yake mwisho 100,000. Yeye wamemzungushia madeni, mwisho ni madeni tu. Yeye biashara yake ni madeni tu. Yaani wamekuzungushia madeni kwenye biashara, wamekuzungushia na mabenki ya mikopo yanayokopesha, wamekuzungushia vikoba, wamekuzungushia wewe vitu vya dunia, kwamba wewe kila unaloliona duniani wewe unataka kufanya anasa zozote. Wamekuzungushia ulevi kaka, wamekuzungushia uzinzi wewe mama. Wewe umeona kuolewa vizuri tu, lakini bado uzinzi unakusumbua, bado ulevi unakusumbua, na umeokoka, ulevi bado unakusumbua, na unaendelea kumtumikia Mungu, unaimba na unahubiri, bado vitu vya dunia bado unafuata. Nataka nikwambie hivi, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, mahali popote unaponitazama, nataka nikwambie hivi, nataka nikwambie hivi, wewe unayenisikiliza na kunitazama, nataka nikwambie kinachoweza kukuondolea vifungo vyote vyote vyote. Waganga ni vifungo, ulevi ni vifungo, magonjwa ni vifungo, laana ni vifungo, mafarakano ni vifungo, umasikini ni vifungo, mikosi ni vifungo, kukataliwa ni vifungo, kuibiwa ni vifungo, kusingiziwa ni vifungo. Wewe huku unapokataa kuokoka ni vifungo, ili uburuzwe na shetani ni vifungo, kukosa furaha ni vifungo, kutokuolewa ni vifungo. Umezungushiwa kwamba wewe mwisho hapa hakuna kuolewa, umezungushiwa mwisho hapa hakuna kuoa, umezungushiwa mwisho hapa hakuna kufanikiwa, hakuna kujenga. Wewe umezungushiwa kutumikia tu, kutumikishwa tu kwa watu, kwamba wewe kafanya kazi tu kwa watu, yeye kazi ya kwake hakuna. Nataka nikwambie hivi, saa ya kufunguliwa imefika. Paulo na Sila waliita tu jina la Yesu na kumsifu, vifungo vikaondoka, wakatoka mule gerezani. Biblia inasema watu walikuwa wamesimama ili kuwafunga, wakapata kutubu na kupiga magoti. Wote waliokufunga ukilitia jina la Yesu, ukimwita Yesu, vifungo vitatoka. Wewe uliyefungwa muda mrefu na ulikuwa hujaokoka, nataka nikwambie, unaponitazama na kunisikiliza, nifuatishe maneno haya. Walipomwita kina Paulo, wale waliokuwa wamewafunga wakaokoka. Inawezekana ulikuwa umewafunga watu na wewe umefungwa. Haijalishi ni mganga, saa ya kuokoka imefika. Haijalishi wewe unatumikisha watu kwenye majumba ya anasa, umeweka majengo ya uchafu ili upate kuwakilisha huduma za kuzimu. Nataka nikwambie saa ya kufunguliwa. Unaponisikiliza na kunitazama, na utapiga simu hiyo ikiwa unahitaji peke yako, tutafanya maombi. Lakini saa hii ukiwa hospitalini, shika panapokuuma. Ikiwa mahali popote ambapo umeburuzwa, wewe unajua umeburuzwa eneo gani, wewe jenga imani. Tutakapoomba na kwenda kufunguliwa. Unahitaji kibali, kamata uso wako. Unahitaji kufunguliwa mikono, shika mikono yako. Nitakaposema amina, mikono yako utaachanisha, utakuwa ndio kufunguliwa, na miguu yako utaanza kutembea, ndipo safari zako zitafunguliwa, na furaha yako itarejea. Utakuwa unatabasamu ukicheka, furaha inarejea kwenye ndoa yako. Nataka nikwambie hivyo vitambaa wala havitakusaidia. Sikiliza mpenzi msikilizaji na mtazamaji, tuifuatishe maneno haya ambayo umeburuzwa na vitu vingi na umeenda kwa waganga na umeanguka, na kwa sababu hiyo wala ulikuwa hujui, umejua sasa. Nataka nikwambie, vifuatisha maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, nimesikia neno lako, mimi mwenye dhambi nimekukosea siku nyingi, ninaomba unisamehe. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Nisaidie tangu leo, nifuate sheria zako na njia zako, na damu yako ya msamaha initakase siku zote za maisha yangu. Nisaidie Yesu, nisirudi tena utumwani, kwa jina la Yesu, amen. Wewe shika sasa mahali panapokuuma, Na kukusumbua popote. Ikiwa umekosa kibali, weka mata uso wako na mavazi yako, shika redio yako, shika redio yako ukiwa uko safarini, unanitazama mahali popote, simu yako shika, hiyo ni televisheni yako unaangalia, shika. Nataka nikwambie, nitakaposema amina, utakuwa umefunguliwa. Wala haina haja ya kufuata popote kwamba njoo njoo, ila wewe utakayetaka kufuata kwenye mikutano fuatilia, na unataka kusikia ni kuombee peke yako, utakuwa unapiga simu. Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naituma damu yako kwa huyu mama na kwa huyu baba aliyekosa kibali, aliyesumbuliwa muda mrefu, magonjwa yamemburuza, ulevi na uzinzi umemburuza. Saa ya kukomesha ni sasa, kwa jina la Yesu. Magonjwa yote na yafuta na kuyaondoa. Funguka vifungo na kamba zilizofunga mipaka ambayo imefungiwa, ambapo ulikuwa unaenda sasa uendi tena. Nafungua hivyo vifungo amekuzungushia na alama kwenye miguu yako sawasawa na neno lako. Nafungua hivyo vifungo na malango nafungua sawasawa na neno, malango yako yatakuwa wazi, nami naliachilia neno katika jina la Yesu. Nafungua malango katika jina la Yesu. Kila vifungo vilivyokuwa vimefunga malango yako, naiachilia nguvu ya damu ya Yesu na kufungua hivyo vifungo vya magonjwa, ulevi, uzinzi, laana, mikosi na mafarakano, madeni, vifungo vya madeni na viondoa kwa damu ya Yesu. Mfungue huyu mama, huyu baba katika jina la Yesu. Fungua hii kazi, fungua duka, fungua biashara, fungua mashamba, fungua mifugo. Wengine wakifuga vitu vinakufa. Saa ya kufunguliwa ni sasa. Kwa jina la Yesu naiachilia damu kwenye hilo zizi lako, shambani mwako, kwenye hilo duka lako, kwa watoto wako, kwenye hivyo vibali, kwenye hizo nyaraka zako, kwenye vyeti vyako, kwenye hiyo sura yako. Naondoa kila roho za kukataliwa kwa jina la Yesu. Funguka, funguka, magonjwa toweka katika ulimwengu wa roho. Kila vifungo na kamba zilizokuwa zimekufunga mikono na uso wako ulikuwa umefunikwa, kibali kilikuwa kimeharibika na kukataliwa, na iachilia nguvu ya damu ya Yesu na kufunga vifungo vyote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina lenye nguvu. Vifungo vyote toka, mafarakano toka, mikosi na balaa vyote toweka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana amekuweka huru. Amini ya kwamba Bwana amekufungua. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ninakukaribisha kwenye mikutano ambayo inaanza siku ya kuna mkutano ambao tunaanza pale Mbozi Idiwili, tunaanza siku ya Jumatano. Tutaanza siku ya Jumatano, tutamalizia siku ya Jumapili jioni. Tutakuwa tunaanza saa 8, tunamaliza saa 12. Wagonjwa watafunguliwa, vitu vingi vitawekwa huru. Unayesumbuliwa na hali ya namna yoyote, vifungo vilivyokutesa muda mrefu, waleteni wagonjwa wenye shida mbalimbali. Wale ambao hawajaokoka wataokolewa siku hiyo. Bwana atawaponya na kuwafungua. Ndoa zitafunguliwa, mashamba yatafunguliwa, afya zitafunguliwa. Yesu atajitukuza katika viwanja vile. Yesu aliyeponya watu wengine mahali popote tulipokanyaga, ndiye atakayewaponya watu wote. Tutakuwa pale katika kanisa la Moravian, ndio wenyeji wetu watakaotupokea. Makanisa jirani, sisi tunatangaza jina la Yesu, wala hatubaguani kwamba huyu anamtangaza Yesu yupi. Ni Yesu yule yule ambaye ndiye tunayemtangaza, aliyemfanya mwanadamu kwa mfano wake, ndiye tunayehubiri habari zake. Waganga hawawezi, Yesu peke yake. Mpenzi msikilizaji, nambari yangu ya simu sasa 0752 49 43 73. Nambari yangu ya simu 0752 49 43 73. Piga simu wakati wowote, usiku na mchana. Tumepewa bure, tunatoa bure, wala haina haja ya kwamba nini, lakini wewe Bwana atakufungua tu. Jenga imani na hili jina la Yesu amefungua wengi na ameponya wengi. Asfat TV, Mtume Asfat TV, ukiandika utaniona kwenye Instagram, YouTube na Facebook. Karibu pale Mbalizi, ni Mtume Asfat Elias Mwasenga wa kanisa la Yeriko Moravian Mbalizi. Karibuni sana, tunaitangaza jina la Yesu anayeponya na kuokoa, si kitu kingine chochote. Amen.